Mimi kwa jina naitwa Edward Benjamin, nimetokea Shinyanga sehemu ya Tinde. Mimi nilikuwa na tatizo la moyo, nilienda hospitali Shinyanga pale walinipima, nikaonekana kwamba nina tatizo la moyo. Moyo valvu zilikuwa hazifanyi kazi, na maana zilikuwa hazifunguki vizuri. Kwa hiyo madaktari wa pale Shinyanga walinipa rufaa ya kuja Muhimbili, Dar es Salaam hospitali pale. Kwa nilipofika pale Muhimbili nilipokelewa, ina maana nilipopokelewa pale madaktari walinianza kunifanyia vipimo vya kujua kwamba hili tatizo kweli lipo ama vipi. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo nilifanyiwa pale, kuna kipimo cha ECG, kuna kipimo cha echo, kuna kipimo cha CT scan. Hivyo vipimo vyote nilikuwa nalipa gharama kubwa tu ambayo ilikuwa inanigharimu sana mimi. Kwa hiyo baada ya kugundulika kweli hili tatizo lipo, niliambiwa kwamba wanifanyie operation ya moyo. Kwa hiyo kipimo cha CT scan chenyewe walikuwa wanaangalia mishipa ya moyo imekaa vipi, ili wanaponipasua wasipate shida, au kama kuna tatizo jingine basi wanaweza wakaua ndege wawili kwa wakati mmoja. Madaktari jinsi walivyokuwa wananiambia hapo Muhimbili. Basi baada ya kuonekana hivyo, waliniambia kwamba hakuna dawa ambayo naweza nikatumia mimi halafu nikapona zaidi ya kufanyia operation. Na hiyo operation nilikuwa naambiwa kwamba wakifanya operation wataniwekea chuma kwenye moyo au tishu, vinyamanyama fulani hivi wataviweka kwenye moyo. Lakini na hapo hapo akaniambia kwamba hivyo vitu vina muda wake wa kuishi. Lakini katika pita pita zangu na kuperuzi kwenye simu niliona mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni Maajabu 18 anaishi Kinyerezi, Dar es Salaam huku huku. Basi nilipokwenda pale nilimkuta, nilimweleza hilo tatizo, alinitibu kweli, alinihudumia. Baada ya kunihudumia na kuendelea kupata hiyo dawa, ni kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Maana wakati nimeenda pale nilikuwa na hali si nzuri. Kwanza presha yangu ilikuwa juu, ilikuwa 182 ya juu, ya chini ilikuwa 114. Lakini jana nimetoka tu pale hospitali, nimeenda kupima presha. Presha imeonekana ya chini, ya juu imekuwa ni 142, alafu ya chini imekuwa ni 77, imeshuka kabisa. Ina maana sasa hivi naendelea vizuri, afya yangu inaendelea kuimarika, na sasa hivi yani nina nguvu, ninatembea, mwili tu ngozi nayo tayari imeshabadilika kuliko nilivyokuwa mwanzo. Yaani hata ndugu zangu, hata watu waliokuwa nao karibu na mimi sasa hivi kweli wananishangaa, naendelea vizuri kabisa, na nimesha yani ni asilimia kama 90 hivi ya uponyaji kwa mtumishi wa Mungu ambaye alionyeshwa haya maji ya uzima. Kwa kweli mimi nimepona na nitaendelea kupona na muamini Mungu. Nimeamua kuyasema haya mimi mwenyewe, wala sijalazimishwa na mtu. Mimi mwenyewe nimeamua kusema ili kama kuna mtu ambaye yupo naye ana tatizo kama hili, anahangaishwa labda na matatizo ambaye amezunguka huku na huku hajawahi kupata uponyaji kama huu niliopata mimi, basi namuomba afike Kinyerezi kwa Maajabu 18, anaweza akapata matibabu kama haya ambayo mimi tayari nimeshayapata. Asanteni sana, nashukuru.